Kwa majina anaitwa Mhandisi Pasco Joseph, ni kaimu mkurugenzi Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Kwa siku ya leo tumeanza maadhimisho ya wiki ya maji ambayo kimsingi inaanza tarehe 16 kwa mwaka huu wa 2024 na kilele chake kitakuwa tarehe 22 Machi 2024. Sasa kwa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tumeanza na maadhimisho hayo kwa maandamano ambayo tunapeleka ule ujumbe au kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema uhakika wa maji kwa amani na utulivu. Sasa tumepita katika mitaa, lakini tumehitimisha hapa kwa ajili ya kufanya usafi katika mto huu Mkundi ambao kimsingi unapita katika manispaa ya mji wetu wa Morogoro. Sasa tulichokifanya, tumefanya usafi, lakini hili ni zoezi endelevu ambayo kama nilivyosema kimsingi kwamba tunahitimisha tarehe 22. Kwa hiyo kwa wiki nzima tutakuwa na program mbalimbali ikiwemo kupanda miti, lakini pili tutagawa miti ya mikarafuu ambayo itaenda kuwanufaisha wananchi ambao wanaishi kwenye safu hii ya milima Uluguru, ambayo kimsingi mvua ikinyesha maji mengi yanapita kwenye huo mto. Lakini jambo lingine tutaenda kugawa hati za mifano ya masuala ya matumizi bora ya ardhi. Sasa kwa nini tumefanya usafi kwenye mto huu, mto Mkundi? Kama nilivyosema kwamba ni mto ambao unapita katikati ya mji wetu wa manispaa. Kwa hiyo tumekuja kwa siku ya leo kufanya usafi, lakini kama mnavyokumbuka kwamba huu ni mto wa msimu ambao unachangia asilimia 0.1 ya maji yake kuingia katika mto Ruvu, ambao kimsingi mto Ruvu unategemewa katika mkoa wa Morogoro, lakini Pwani na Dar es Salaam kwa ujumla. Lakini pia uchafuzi wake, kwa maana kwamba kama mchanga utajaa, maana yake obvious utaleta athari kwa makazi ya watu maeneo haya. Lakini kama unavyoona kuna uwekezaji wa serikali, soko letu kubwa liko hapa, lakini kuna wawekezaji mbalimbali na wafanyabiashara mbalimbali. Lazima tuhakikishe kwamba mto huu unakuwa msafi kila wakati na kila muda. Kama kuna mchanga tunauondoa. Lakini swala la usafi na kufanya huu mto uwe msafi ni swala shirikishi, si swala la bodi ya maji bonde la Wami Ruvu pekee. Kuna ishu ya manispaa, lakini kuna wananchi mmoja mmoja, lakini wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao katika mji huu, kwa sababu kama mto utachafuka utaleta athari, watakaoathirika ni wananchi na sisi kwa ujumla wetu. Kwa hiyo ni swala shirikishi, tumepita katika mitaa kuwashirikisha na kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya usafi kwa umoja wetu.
Kwa majina naitwa Sofia Patrick Mwenda, mkuu wa maabara ya ubora wa maji Morogoro. Kama alivyotanguliwa kusema mhandisi, tuko hapa leo kwa ajili ya kufanya usafi kwenye huu mto Kikundi ambao unapita katikati ya manispaa ya Morogoro, na huu mto tumeona ukiwa unaleta athari za mafuriko. Mimi katika hii wiki ya maji ambayo inaanza tarehe 16 kilele chake tarehe 22, kwa shughuli mbalimbali ambazo zimepangwa, lakini tu nichukue nafasi hii kuwasihi wananchi kutunza vyanzo vya maji, kutotupa takataka mtoni, kwa sababu hii inaelekea ubora wa maji kupungua, na ubora wa maji, maji yakichafuliwa, zile mamlaka zinazofanya kazi ya kusambaza maji kwa wananchi zinatumia gharama nyingi sana kutibu maji. Kwa hiyo na sisi kama wananchi lazima tushiriki kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa, maji yanakuwa bora, ili hata wale wanaotusambazia maji basi wasipate gharama, kwa sababu gharama zinapokuwa kubwa za kusafisha na kutibu maji, na gharama za bili zinapanda.
Mimi naitwa Rajabu Shomari Dengea. Umuhimu wa kutunza maji ni kitu cha umuhimu sana. Endapo kama hivi maji kama hivi yanatusaidia sisi wa Tanzania. Na vile vile yani nikipenda zaidi sana katika utunzaji wa maji, watu wasio wanatupa takataka kwenye mitaro. Mara Watu endapo watakuwa wanatupa takataka kwenye mitaro, huo wanasababisha matatizo ya hapa kwa hapa, kuharibu vyanzo vya maji na kuziba mitaro kwa kutapakaa kwa maji, yanakuwa yanahamahama, hayana sehemu maalum. Kwa kweli, kwa hilo tukupenda kama wananchi tutunze sana vyanzo vya maji na tuzingatie.